Uzuri wa sisi watoto wa Mungu, kwanza chakula kikiwa kichafu tu, kwanza macho yako yanaona. Haleluya. Unamwambia hujapika vizuri, ni kizuri, hujapika vizuri. Hebu fulani nisongee kaugali kidogo, nipashie na ile mboga nile. Hiki mtakula mpaka mmalize, sawa dada? Anatoa macho, kwa sababu Mungu hataruhusu wewe ule uchafu. Mungu haruhusu. Anapoona imani yako inamtuma kwamba vimetoka, ndipo imani yako inasema vimerudi. Na mtu anayemwamini Mungu na anamwamini shetani, nani anashinda? Na yule anayeamini Mungu lazima ushindi upo. Kwa hiyo hakuna mashaka, ni kwamba pika, weka mezani, kilicho changu ndicho nitakula, cha kwako utakula wewe na watu wako, katika jina la Yesu. Biashara inakuwa ina aminini mambo ambayo akili haipo. Unakula chakula safi, unashiba na maisha yanaendelea. Akikaa siku 4 ya 5 anasema nimeitwa nikaolewe, kwa sababu alichotaka kufanya hakiwezekani. Kila akifanya anapigiwa simu na kwenye ulimwengu wa giza, mbona chakula hakiji? Unajua watu wanapata shida sana jamani. Kuna yule mtumishi wa Mungu, familia ni ndogo sana, lakini anakuambia magunia mkaa sijui mangapi, sasa hivi nimesahau, yanaisha. Akinunua gesi siku 3 4 5 gesi imeisha. Kidumu cha mafuta wiki hakipo, unakunywa. Yaani mchele kilo 40. Watu mnajua watu wakiwa wanne hapo wengine ni watoto wadogo, chakula ni kingi sana jamani. Anajikuta tu hajamaliza mwezi hamna chakula, hata kiberiti hakuna. Alafu fahamu umekamatwa. Hawezi kumiliki chakula cha nyumbani mwake, hawezi kumiliki vitu vyake mwenyewe, hawezi. Kwa nini? Vinaingia vinatolewa, anaona mahewa mle ndani, wanaanza kula sijui pumba, tena sio za mashine, ni pumba za ajabu, vitu vya ajabu ajabu viko mle. Anaona chakula kipo hakipo na vitu kama hivyo. Lakini siku alishtuka, siku alishtuka. Hey, wapendwa, tunaye Mungu aliye hai. Siku anashtuka, dada ameharibu mpaka watoto wadogo. Watoto wadogo wako hivi, kasichana ka miaka 3 kanajua ngono ni nini. Umeshawahi kuona hicho kitu? Wachawi ni makahaba, ni Yezebeli wabaya. Ndio maana hata kama kitandani kwako obea sana, kwa sababu usipokuwa na nguvu za Mungu unasema mimi nimeokoka silali na mwanaume. Unaweza ukalala na wanaume watano usiku mmoja. Nakwambia, unasema niko safi katika Bwana. Unashangaa tu maajabu unayoyaona mwenyewe, unabakia tu namwambia nani? Kwa sababu hujaomba, hujatakasa maisha yako. Unaweza ukalala na wanawake wa kichawi mpaka ukashangaa, wakakunajisi ovyo ovyo, afu unajiona mtakatifu. Walio na Mungu vitanda vyao ni moto, vitanda vyao ni moto. Na moto ni nini? Ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni Roho Mtakatifu anatawala. Lazima umiliki mji, lazima mji utengeneze. Ng'oa makapukapu yaliyo kwenye hema yako, kataa vitu vya giza kutawala himaya yako. Yaani lazima nguvu uliyo nayo itawale mahali unapoishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kataa. Kuna vitu vinatembea, vitu vya ajabu ajabu katika maisha yako. Kataa, ng'oa, haribu, bomoa, choma moto kila kinachokuja kinyume na elimu ya Mungu. Kwa sababu yule aliye ndani yako amesema, nimekupa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge. Kanyaga hao nyoka na nge, wasikae karibu na wewe, ili uweze kupanda vitu vyote. Umekaa kwenye shamba, amekupa shamba, umeingia kwenye shamba, anasema Au